Anaenda kupiga polisi, mtu yeyote anaenda kuvamia police station, that is a declaration of war in the Republic of Kenya. It is not acceptable. Sijui kama tunaelewana, my friends. No, enough is enough. Ine. Mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini. Simuue, lakini wapige hii miguu ivunjike ndio aende kotini. Aende.
Naam, watazamaji, William Samoei Ruto hatimaye amevunja kimya kuhusiana na maandamano ya vijana wa Gen Z na ni hatua gani ambayo inastahili kuchukuliwa na maofisa wa polisi dhidi ya waandamanaji wowote ambao wanafanya maandamano hapa nchini Kenya, hasa goons ama waandamanaji ambao wamekuwa wakichukua advantage ya maandamano na kuanza kupora mali za watu, goons ambao wamekuwa wakiharibu mali za watu kwa kuchoma. Akizungumza siku ya leo kule jijini Nairobi, William Samoei Ruto ameshinikiza tena na kusema ya kwamba maofisa wa polisi wanastahili kumpiga risasi Mkenya yeyote ambaye ataonekana kufanya uhalifu hapa nchini Kenya. Sio kupigwa risasi ya kumuua, bali ni apigwe risasi kwenye mguu aumizwe, ndiposa apelekwe hospitalini na akipona afikishwe kule mahakamani. Hiyo ndio hatua ama mwelekeo ambao sasa hivi William Samoei Ruto ameutoa baada ya maandamano ya Sabasaba. Na William Samoei Ruto pia amewaonya wananchi kuhusiana na ile hatua ambayo imekuwa wakichukua kuvamia police stations na kuzichoma. Amesema ya kwamba kufanya mambo kama hayo ni kama kuleta fujo, ni kama kuleta vita, ni kama kuanzisha vita na serikali, na ni jambo ambalo yeye kama rais hatoruhusu lifanyike chini ya uongozi wake. Kwa hivyo ni jukumu la kila mwananchi ajihadhari na kufanya uhalifu kama huo wa kuelekea police station na kuamua kuichoma. Huku akiendelea na ziara zake za maendeleo pamoja na kisiasa, William Samoei Ruto amekuwa akikumbana na changamoto kule jijini Nairobi. Unaona ya kwamba hakuna watu wengi ambao wanajitokeza, hata wale ambao wanajitokeza kwenye mikutano zake unapata ya kwamba bado hawakubaliani na yale mambo ambayo anayasema. Unapata ya kwamba wengine wanakimya, wengine wanamheko, wengine wanamwambia hapana, wengine wanasikia wakisema one term. So inakuwa ni vigumu kwa William Samoei Ruto, na hasa kwa haya matamshi ambayo ameyatoa siku ya leo, hakuna mtu ambaye alitarajia kwamba rais mwenyewe anaweza kusema ya kwamba mwananchi apigwe risasi mguuni. Kuna njia zingine tofauti ambazo zinaweza kutumika kukabiliana na Mkenya, lakini kumpiga risasi, watazamaji wangu, hiyo ni hatua kali sana, na William Samoei Ruto hivyo ndivyo anataka. Anataka kutumia nguvu zaidi. Inamaanisha kwamba vile ambavyo maofisa wa polisi wamekuwa wakipiga wananchi marisasi na kuwaua ni hatua ambayo ama ni sheria ambayo wamekuwa wakipewa kutoka juu, ni maagizo, ni amri ambayo wamekuwa wakipewa kutoka kwa viongozi wakubwa serikalini wawapige wananchi marisasi na kuwaua, kwa sababu hilo limeweza kuthibitishwa siku ya leo. Ingawaje William Samoei Ruto hajasema wapigwe risasi na wauawe, lakini amesema wapigwe risasi mguuni. Nataka niwapatie fursa muweze kumsikia William Samoei Ruto mwenyewe akizungumza siku ya leo kule jijini Nairobi kuhusiana na maandamano ya Sabasaba na pia kuhusiana na viongozi ambao wanataka kupindua serikali yake kabla ya mwaka wa 2027. Lakini kwanza mtazamaji, ningependa kukuomba kama wewe ndio mara yako ya kwanza kufika pa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Tunataka watu wafanye biashara. So mtu ambaye anaenda kuchoma biashara ya mtu mwingine, mtu ambaye anachukua moto anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine, mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini. Yes. Yeah. Wasimuue, lakini wapige hii miguu ivunjike ndio aende kotini, aende hospitali, akienda kotini. Hapana, hatuwezi kukubali mtu ambaye anaamuka kwake anaenda kuchoma mali ya mtu mwingine, biashara ya mtu mwingine. Iko haki hapo kweli? Hapana, hiyo mchezo watu waache. Kwa hivyo mimi nataka niseme askari wasipige wananchi risasi kuwaua, lakini muhalifu, mtu ambaye amechukua kazi kwenda kuvunja biashara ya mtu mwingine, ashughulikiwe, aende hospitali, akienda kotini. Asante sana, Mungu awabariki. Kudanganyana. Kama watu wako na maneno waseme, Na mimi nimechangia sehemu ya kuhakikisha kwamba vijana wamepata kazi. Nimechangia vijana 320,000 kwa affordable housing. Nimechangia vijana karibu 200,000 kwa digital jobs. Nimechangia kazi majuu ile tumepanga na nchi zingine, karibu vijana 400,000 wamepata kazi. Mimi nauliza, vile mimi nimetoa orodha ya yale nimefanya vijana wapate kazi, nataka watuambie zile serikali ingine walifanya kazi gani? We must tell each other the truth. Tuwache kuwachochea vijana wa Kenya. Kazi ya unemployment haikuanza wakati wa serikali hii. In fact, shida ya unemployment ni kwa sababu hatujakuwa na mpango ama taratibu ya serikali vile nimeweka, ndio tumekuwa na mrindiko mkubwa, a huge pile up of unemployed youth, because we have never had a comprehensive plan to make sure that young people have jobs the way we have it today. And therefore, let us not deceive ourselves and let us not incite the young people of Kenya on matters unemployment. It cannot be sorted out in one day. It was never sorted out by the previous administrations. I am working on it now. That is why we have 320,000 young people working in our affordable housing. That is why we have 200,000 young people working in our digital jobs framework. And that is why we have 400,000 young people working outside Kenya today, because for the first time we have a plan on sorting out the challenge of unemployment. The reason why this problem is bigger than what it should be is because there has never been any plan before. And we must tell each other the truth. Sio kama tunaelewana jameni? Unajua watu wanataka kutudanganya ni kama hawa vijana walikosa kazi ati wakati mimi nimekuwa rais. Mimi nataka niwaulize, kwani vijana wote Kenya hii walikuwa na kazi kabla ya mimi kuwa rais? Ah, tuache upuzi bwana. Hiyo ni upumbavu hiyo. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Tunaelewana? So mimi nataka niwaambie viongozi hawa wa kuishiwa hawa, kwa sababu wanazunguka hapa town. Kwanza niliona ati wanasema ati sasa hawatangojea 2027 ati tupige kura, ati wanataka kupanga fujo, ati wapange maandamano, ati wachome mali ya watu, ati walete maafa Kenya, ati ndio wapindue serikali ya Kenya kabla ya 2027. Mimi nataka niwaambie wajaribu, watajua hawajui. Wajaribu. Ala, hii ni Kenya ya demokrasia, my friends. Kenya ni nchi ya demokrasia. Hamuwezi kutuambia ya kwamba mnaweza kupanga fujo ati mpindue serikali ya Kenya. Tafuteni vizuri. Sijui kama tunaelewana. I want to tell those characters, the ones who are telling us, giving us lectures, that they can change this administration using unlawful, using violence, using unlawful means at before 2027, let them try.
Mtazamaji, matamshi mengine ambayo yanaendelea kuzungumzwa na William Samoei Ruto pamoja na viongozi walio ndani ya serikali ya Kenya Kwanza yanaonekana kuendelea kuchochea ghasia zaidi. Yanaonekana yanaendelea kuleta tofauti kati ya mwananchi wa kawaida na serikali, kwa sababu ukiona rais imefikia kiwango cha kutoa amri kama hiyo ya kwamba Mkenya yeyote ambaye ataonekana karibu na eneo kama police station ama kufanya uhalifu wowote kwa njia moja ama nyingine apigwe risasi mguuni, basi sasa mwananchi anabaki bila ulinzi wowote, kwa sababu kwenye zile harakati za kupigwa risasi mguuni, ofisa wa polisi ni binadamu na risasi inaweza kuteleza na ikampata mwananchi katika sehemu nyingine ambayo haikuwa inatarajiwa kama ni mguu. Kwa hivyo hiyo amri, watazamaji wangu, ni amri ambayo wananchi hawajafurahia, kama tu vile ambavyo hawakufurahia vile ambavyo Waziri Kipchumba Murkomen alisema ya kwamba Mkenya yote ambaye atakaribia police station apigwe risasi. Kwa hivyo sasa mnajua mahali amri zimekuwa zikitoka. Kipchumba Murkomen alisema hivyo hivyo wapigwe risasi. William Samoei Ruto amesema wapigwe risasi lakini wasiuawe, wapigwe risasi za mguu. Watazamaji, nakomea hapo, lakini sijui maoni yako ni gani kuhusiana na hiyo amri ya William Samoei Ruto kwa Mkenya yeyote ambaye ataonekana kuharibu mali za watu apigwe risasi mguuni. Hebu niachie maoni yako hapo mtazamaji, na kabla sijatamatisha, Ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, au uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.